Sheria imepitishwa kule bungeni na wale wengi walipitisha si wajumbe wetu wa huku, ni wajumbe wa Central kwa sababu ni wengi. Wakasema kila mkulima, uwe mkulima wa miwa, kabla hujapeleka miwa yako hapa Butali ama sijui West Kenya ama Mumias Sugar, lazima kwa simu yako uende urejese kitu inaitwa eTIMS, electronic invoice, ati ndio upeleke miwa yako Mumias. Kama sivyo huwezi pata permit. Mimi naambia serikali ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto, hawa wakulima wetu ni maskini. Hawa wakulima wetu wote angalia kwa mfuko sahihi, hata hana shilingi hata 100 mnayo kwa mfuko sahihi kweli? Hawa watu ni maskini, maskini. Tunataka hiyo vitu ya electronic register ati mkulima kabla hajapeleka miwa Mumias ama Butali ama West Kenya ama Lupe, I don't know where, hiyo vitu mtolee watu wetu wa Western vile mmetolea wale watu wa avocado wanatengeneza avocado kule Central na wale wa coffee kule Central. Vile mmesuspend kule Central, kindly President William Ruto, please suspend ya Western, tusiumize watu wetu hapa. Mimi naambia Inspector General wa Police, kufika saa 6 usiku wale askari walikuwa hapo siku hiyo wao wamehama, ama takuja tufanye demonstration hapa, lazima watoke hapa. You cannot kill the police station is next. Na wameniambia OCS na Deputy OCS watatoka next week. Mimi nataka nikija hapa next week tuende kwa police station pale tuhakikishe OCS huyo amehama na tuna OCS mgeni. Mimi mtoto wa pasa nanena vibaya ama vizuri? Kuna police station nyingine hapa inaitwa Ogalo ama Ogalo. Siko karibu pia. Kuanzia kwa OCS mpaka askari wa chini pia nao kama wameshindwa kulinda watu wetu, hatutakubali tukae hapa. Inspector General Police, I hope umenisikia. Hao askari wote watolee. Kama wananchi wa hapa hawana imani na polisi, utaenda kuambia polisi kuna mshukiwa mahali fulani kweli? Mpaka kuwe na trust between members of the public na polisi.
Ushuru hii wanaotoa kule Ruto, wengine waletee Peter hapa aimarishe mambo haya ya kitamaduni. Ingawaje mambo ya ushuru huo bado tunayapinga na tutazidi kuyapinga, na kwa hivyo muwe na ujasiri watu wa Mirembe Nation.
Wenye kodi waambiwe watoke kwa mashamba yetu, iwe ni ya kahawa, iwe ni ya majani chai, iwe ni ya sukari, iwe ni samaki, waende kwingine wakatafute pesa.
Maneno ya kuwekea ushuru huyu mkulima wa miwa. Mkulima wa miwa anaambiwa, Mheshimiwa Kalonzo, saa hii urejese kwa simu uwe na eTIMS ndio upate invoice kutoka kwa factory ndio supply miwa. Hawa mama hata hawana simu ya smartphone, watarejesha namna gani? Wajumbe muende mtusaidie.
Mwaminifu akiketi anakaa upande wa nyuma wa mzee. Hivyo ndivyo desturi yetu na mila. Alikuwa hajapata kileo, anaendelea kulea. Sasa wanaenda kuleta ile inaitwa silemba. Silemba sasa ndiye wanaenda wasee waje wapate vile watamaliza huyo.
Ko, bolanga nitso munyole asili, nitso musakhulu munyole. Kano niko kakhwakhola. Kiasili, saa ile wanakunywa wanakataa maneno mbaya. Kama mtu amekuwa wa kunyemelea pombe ya mwingine akiharibu wamama na watoto, keti pale wanamkemea, na tena akija kunywa nao hawezi kubali. Musenga gani amekufa. Ripoti imekuja. Gani amekufa. Haya, haya, mambo imeharibika. Sasa hapo.